Watu wale watu wa huku wote washajua mimi nimekufa. Wazazi wangu washatia ubani, watu hapa mtaani wote mpaka Kivunge Mkwajuni wote humo pale mimi nimekufa. Watu washatia ubani, washasahau sasa, lakini nakuja nyumbani hawajui.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, umetoka kutazama sehemu ya 5 siku kadhaa zilizopita, lakini tulikuwa kimya kidogo, hivyo tuombe radhi kwa kukaa kwa muda mrefu. Hii yote inatokana na kuandaa kitu kizuri kwa ajili yako pamoja na upatikanaji wa wahusika wa simulizi hii. Na leo tunakuletea sehemu ya 6 ya simulizi hii ya Makame Buga Ali aliyetoka Zanzibar kwenda Msumbiji kutafuta maisha na akakutana na misukosuko ya hapa na pale. Wiki iliyopita au sehemu iliyopita ilikuwa ni pale ambapo wanataka kutoroka sasa kutoka Msumbiji kurudi Tanzania kupitia njia ya maji. Hawana chombo, wanahitaji kuiba chombo. Je, nini kitaendelea? Lakini pia mmoja kati ya watu ambao walikuwa nao kule, anayekwenda kwa jina la Mzee Machano, naye pia haonekani yuko wapi. Ndipo hapo watu wanaulizana, yuko wapi, yuko wapi? Je, walimpata na walifanikiwa kusafiri? Kama walisafiri, misukosuko gani walioipata baharini? Hii hapa sehemu ya 6 inaendelea.
Mzee Machano huyu bahari ya wenu yuko wapi? Mzanzibari mwenzetu, tupange mambo yapata kuondoka. Mzee Machano mpaka saa hizi sisi hatujamuona, kwa sababu pukushani ile kuwepo kule Msimba, moto mwingi ulikuwa unaanguka kule, watu wanauliwa sana pale. Sisi tuliondoka kule tukaingia kwenye boti, bwana yuko ndani. Kwa hiyo hatukumuelewa, kila mtu hajui analifanya. Kwa hiyo ile boti ikarudia tena Msimba kwenda kuchukua watu. Wakati tena pale pale kisiwani. Tukauliza tena, wakasema vile vile sisi hatujamuona. Sasa jioni sasa saa 11 tuko pwani, tunataka pwani. Ndio vile vile bwana hawezi kutembea. Lakini naye fika pale kuna Mtanzania mwenzetu mtu wa Mtwara huyo, kanaziba ziba chombo chake kidogo dogo hivi, chombo kama kinaingia kama tu 12 hivi. Tukamwendea. Kumwendea pale tukamuomba kuhusu safari yule bwana. Akasema mimi sikuwezeni. Hutuwezi, sikuwezeni. Nikamwambia jamaangu, itizame Msimba inavyowaka moto, watu wanavyouliwa, alafu sisi wewe Mtanzania utuache hapa usitupeleke Tanzania kuna kwa usalama, kweli itakuwa binadamu? Akasema hata, lakini kesho mimi naondoka mapema, nyinyi njoni muje msikize safari, muwahi mtaingia, hamkuwahi mnisamehe. Haya, pale tukarudi juu. Kurudi juu pale nikamwambia nahodha asubuhi mapema tuje. Hivyo ehe. Haya. Hivyo bwana weye, ilipofika asubuhi mapema saa 11 mimi nikamwasha mshenga. Hivyo hivyo nikamsukuma sukuma hivyo ndio hawezi kwenda, na mimi naumwa, yeye mgonjwa mimi mgonjwa. Tukwenda hivyo kiseperu mpaka pwani. Kufika pwani wale bwana wanataka kuondoka sasa. Wale watu wa haidi wale wanataka kuondoka. Vipi ni Watanzania mnaenda mbona hivyo, mbona jikazeni bwana. Nikamwambia tunakuja. Mimi kule bandani sikurejea. Nahodha kule kuturejea kuchukua ile mashine, nyavu tukaacha kule, chombo chetu tukaacha kule, tukaenda kwenye chombo kile pale kuwahi ule usafiri. Hatuna kitambulisho, hatuna pasipoti, hatuna pesa, hatuna nguo. Mimi nina nguo moja tu, na mbili, suruali na fulana basi. Na hiyo bwana hivyo ilivyo, wewe mwenyewe huamini kama utaniona nayo suruali. Basi bwana tukawahi kwenye chombo kile pale, tukaondoka. Bana tukaja zetu mpaka karibu na mpaka Tanzania na Msumbiji. Sasa kufika karibu ya mpaka sasa mule mule tukajadiliana sasa. Ndio oga. Tukasema sisi tunaingia ndani ya mpaka wa Tanzania na sisi hatuna kitambulisho hata kimoja, mashine haina kitambulisho hata kimoja. Je, tunaingia ngiaje? Na kule kuna ulinzi mkali sana Tanzania. Nikamwambia jamani, sikilizeni. Nchi ya Tanzania ni nchi, msisikie hata kama vipi. Anayesema si nchi, huyo si mtu wa Tanzania. Nchi ya Tanzania ni nchi nzuri, ni nchi inajali wananchi wake, nini wanafanya, wapi wanatokea, vipi walivyo. Twende zetuni. Tukifika wanajeshi watakuja. Watakapokuja wanajeshi watawamba paka hapo. Wakishafika hapo watatuuliza sisi, tutajibu masuala yetu. Sawa? Tuwe wanaume wakubwa, tuwe na akili, tuwe na mafikra, tujue tunarudi wapi, tunakwenda wapi. Tuombeni Mwenyezi Mungu. Pale bwana wale wakanisikia, tukatoka na tanga letu.
Kwenda pale moja kwa moja mpaka tukaingia ndani. Tushaacha Msumbiji ile mpaka Msumbiji tushaacha tuko jitoni pale. Tena inaingia saa moja moja usiku tena hiyo. Tunaingia Msimbati hiyo, sasa tunapita pwani kwa pwani huku. Shwari na tunavuta pondo kidogo kidogo. Hivyo tukakuta chombo kimoja kipo pale juu, kina jamaa anazungumza zungumza, tukawauliza jamaa, salamu aleikum. Alaikum salam. Salama salama. Vipi salama? Salama. Vipi kunaendeka? Tuliwaambia wale mabwana. Kunaendeka. Kwa nini wa Tanzania? Wa Tanzania. Wazanzibari wamo, Wazanzibari wamo na Tanzania watupu humu. Hamna mtu wa Msumbiji hata mmoja. Hakuna wasiwasi, nendeni. Haya. Na ngambia wale bwana, mnaona kazi hiyo. Sisi tushafika kwetu huku, huku kwetu hata ukamatwe huku hupigwi, huku hurejeshwi huku wala hukumiwi chochote huku. Huku sana utaulizwa utajibu basi. Mungu ajalia pale kusema vile vile pale ikatokea faiba ya wanajeshi wale. Kufika pale wakatuzunguka wale jeshi wale, wakaja wamba kwenye chombo kile, wakakamata chombo chetu na sisi tukamata faiba yao, wana tuliza hali pale. Salamu aleikum, wa alaikum salam. Salama, salama. Vipi hali nzuri? Jamaa zangu nimerudi wapi? Tukamwambia sisi bwana tunarudi Msumbiji. Hatukuficha pale. Mrudi wapi? Tunarudi Msumbiji. Kwa nini mrudi Msumbiji? Nikamwambia hakukaliki. Hakuna nini Msumbiji bana, kuna vita, kuna magonjwa ya matumbo, hakukaliki, watu wanakufa kweli kweli huko. Tuliona tunzetu kwetu Tanzania kuna amani. Nchi haina amani ile kule. Tuondoke tu, tuko hali mbaya vibaya vibaya. Siku ya tatu tuko safarini, tumechoka. Kwa hiyo pale ndio jeshi wa Tanzania wanaijua nini umezungumza. Na anapokuona tu mtu anakujua huyu ana kitu fulani. Pale bana wale waingwa na huruma kubwa sana. Hamkuona jabangine huko juu huko? Hatukuyaona, lakini mashine tulisikia na nguruma, lakini kwa mbali sana. Haya basi nendeni, sisi tuhifadhi mashine. Nendeni kapumzikeni nyie. Pale tukashukuru alhamdulillah, tuko nyumbani kwenye amani. Hata mimi nikawa na hadithi ya kuhusu amani, amani sasa na hadithi ya tusikie hivyo hivyo amani, tusikie hivyo hivyo amani, lakini tukuja tukitoka amani, jamani, Tanzania hii hapa tumekwisha, hairejesheki tena. Wakati mie huku watu wale watu wa huku wote washajua mimi nimekufa. Wazazi wangu washatia ubani, watu hapa mtaani wote mpaka Kivunge Mkwajuni wote humo pale, mimi nimekufa. Watu washatia ubani, washasahau sasa, lakini nakuja nyumbani hawajui. Mawasiliano hamna. Basi bana tukaja zetu. Haikufikia muda kama 10, muda kama dakika 10 hivi, ile boti ikarudi ya kijeshi ile ile. Ikaja pale ikawamba tena. Tupeni nanga yenu hiyo. Tukatoa nanga ile. Tukufungeni mpaka wapi jamaa zangu? Tufunge mpaka rasini hapo, Msimbati rasini hapo. Haya, wale wengine mle mle wakasema waachie bana wakapumzike, wao wamechoka. Toka juzi wako safarini mpaka leo hii. Wape, wachie wachie wachie. Wachie, chukua nanga yenu hiyo. Wakatoa nanga yetu, tukaenda zetu. Mungu akatujalia tukapwewa pale. Pale pale chombo kisitoke, tukalala. Mpaka asubuhi saa 12 chombo kipwewa tena. Mpaka saa 4 chombo kinaelea. Kuondoka pale wanajeshi katuita tena. Teremkeni nyote njoni huku. Pale nikamwambia jamaa zangu ni teremka nahodha kazungumze naye jamaa. Huko si Msumbiji. Huku Tanzania, na sisi hapa sote wa Tanzania, hamna mtu wa Msumbiji hata mmoja wa ndani ya chombo hichi. Na kama mtu wa Msumbiji angekuwa humu tusingemchukua kwa hali ya kwao wanavyotufanyia. Naambia teremka nahodha, nenda kazungumze na jamaa. Kweli kateremka kenda kwenda wazungumza vizuri, kajibu vizuri vile vile tunavyotaka sisi wenyewe. Jamaa akatupa ruksa, mwanajeshi huyo akatupa ruksa, nende zenuni. Tukaenda zetu. Kufika pale kisiwani pale tena pale katuita, akaja mwenyekiti pale, msanga mkuu kisiwa chenyewe kile pale katuita. Wakati huo wenyeji wetu pale washateremka, washakwenda mitaani, tupo mimi na Mshenga, sote wageni pale. Sasa Mshenga amelala ufukweni, mimi nimesimama kwenye mnazi, nimeegemea mnazi, tunasubiri walete nini gari tupakie mashine ile na vitu vyao vile, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna vitu baada ya mashine, twende zetu. Pale mwenyekiti akaja akaniuliza hali pale, nikaitikia nzuri, salama salama, mnatoka wapi? Nikamwambia natoka Msumbiji. Kuna nini? Nikamueleza ile hali ilikuwa kule Msumbiji mpaka ikamalizika kule. Akanambia sisi tunasikia na tunajua na nimepigwa simu kwamba kuna kuja chombo na chombo chenyewe kile pale, kweli nimekiona na watu ndio nyie kweli wa Zanzibar ndio wa Tanzania watupu kweli, nyie ni kweli mlipata tabu na kweli hukumshakuja kweli kwenu kwenye sharia na kwenye amani kweli, nyie bwana ufanye maarifa mwende nyumbani Zanzibar nyie wawili hawa hapa tena ndio wako kwao. Mwenyekiti ananiambia wa Tanzania huyo. Kweli pale nilishukuru sana, tena nilimshukuru sana yule jamaa sana sana. Tukapeana mikono pale, nikamwambia Mshenga, mpaka saa hizi leo tupumzike, kesho Mungu atujalie tufanye mchakato wa kutaka kurudi Zanzibar. Sawa. Kweli tulikaa pale Ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tukapata nauli 100,000, tukarusha 100,000 kwao Mshenga. Sasa Kivunge hapo. Wakati huku hawajajua mimi nishafika Tanzania, hawajajua hawa huku nyumbani.
Unajua shaku.
Najua mimi siko tu duniani. Sasa Kivunge hapo jamaa zake Mshenga sasa pwani kule Mkokotoni wanasema mzee Makame na Mshenga wapo Mtwara, mzee Makame na Mshenga. Sasa hawa watu wa huku hawaamini, wanasema hata Makame kafa zamani sana, hayuko, usitudanganye. Basi bana, nauli tulipoipata tukaanza kutoka kule, tukaja zetu mpaka Mtwara, wapi kule Dar. Tukifika Dar pale tuka asubuhi ile tukapata usafiri mpaka Azan Marini pale. Kufika Azan Marini pale hatuna kitambulisho, na pale tiketi una kitambulisho. Sasa pale ndo ukiwa na ziki wanakujua watu, huyu ana ziki. Na nchi yenye sharia si kama ilikuwa haina sharia. Kufika pale kuna jamaa tukamwelezea ile hali yetu ilivyo pale, tunamjua jua, akatuambia nipeni hizo pesa nikakuteni tiketi wakati majanga yamekuteni hayo. Haya, tukatoa pesa tukampa, tukatia tiketi, tukapata tiketi zetu mbili zile, akatupeleka ndani, tukaingia ndani ya meli bila wasiwasi wowote, bila usumbufu wowote pale. Tukaenda tu Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mshenga yule nikampeleka kwao kwa dada yake. Nimemshikilia mpaka kwa dada yake. Kwa dada yake pale watu pale kilio pale, kwa sababu ndio ilikuwa ndio siku nyingi hajaonekana. Wakatushukuru pale, tukakaa mpaka saa 10 na kama 11 hivi. Nikamuaga Mshenga, nikaaga na wale kule, nikamwambia mimi nakwenda zangu nyumbani saa hizi tena Mkokotoni, na mimi nyumbani wakanione, kwa sababu hawajaniona, wanajua watu nimekufa. Ni kweli, ni kweli, kweli, kweli. Nikatoka nikaja zangu nikashuka Kinazini. Kinazini pale nikasema hapa niende kwa miguu. Basi kushuka gari pale watu wakawa wengi sana pale, wamenijia wengi, kike kiume pale, wananidadisi kila aina ya maneno pale. Ikawa pale nikatumia muda mkubwa sana kwa hadithi ile hali ilivyo. Mpaka saa 1:30 mimi niko Kivunge. Nikamwambia nitabakia hapa, kesho Mungu atujalia nitakuja kuhadisieni, mimi tena niachieni. Nikakata njia ndani huko pori kwa pori, nikafika hapa saa 3 usiku. Dadangu yule kakaa pale barazani. Shemegi yangu yupo pale barazani. Mama alikuwa hayupo. Sasa mimi namuita, nimemtokeza tu ghafla tu yule dadangu. Namuita dada, shikamoo. Yule bana haamini, alikuwa anataka kukimbia yule. Shikamoo. Kananitazama hivi anataka kukimbia. Wewe siye Makame, anambia mimi Makame, asema wewe siye. Mimi siamini kabisa kama Makame, Makame tushamzika, tusha tilia bani mpaka sasa hivi. Sisi wewe Makame siye. Nikakaa kitako chini pale. Kukaa akatokea mama. Kutokea mama akamwambia mama, namuita mama. Mama yeye kananizunguka tu nyuma huko. Kashika nyonga. Kazunguka kashika nyonga mpaka yule bwana bibi yule akataka kulia. Nikamwambia mimi mama, mbona ndiye mimi Makame nimesharudi. Mwenyezi Mungu ajalie nimerudi nchini kwetu, nchi ya amani. Kwa hiyo mpaka sasa hizi mimi ni mwanao na mnipokee kwa vizuri. Alhamdulillah rabbil alamin, ingawa nimepata machofu makubwa sana na kipigo kikali, lakini mpaka sasa hivi naomba mnipokee kwa vizuri, alafu baadaye tufuate maendeleo mengine yanavyokwenda kunitibu mwili wangu. Naambia ndio pale akafunika kichwa yule mama, akapale ile furaha yake kacheza ngoma pale na wajukuu zake usiku huo kwa ile furaha. Basi bana, pale tulipokusha ile furaha pale, nikamwambia saa hizi mimi nataka kulala kwa sababu nimechoka, mwili wote unauma. Nikaingia na nyumba yake ile pale, kwa sababu ndio mimi nyumba sina, hata banda sina. Ndio nitegemea nitakaporudi nifanye mambo yangu ya kujenga, lakini ndio hivyo nimenyang'anywa kila kitu. Basi nikaingia ndani mwake nikalala, yeye mama kalala kwa mwanawe humo. Sasa usiku Mungu atujalia, natoka na kwenda chooni. Sasa pale kwenye mlango wake kaeka matofali yale, yani ya kupanda kwenye ile kizingiti uingie ndani. Sasa natoka mie na eka ule mguu wangu hivi, nikakanyaga ile tofali likabiruka ile tofali. Kubiruka ile tofali, mguu ukabiruka hivi, ile mguu huu ukabiruka hivi. Huku unauma, huku mpata athari huo huo, ukabiruka hivi. Kubiruka nikatuja chini pale. Kutoja chini pale nikasema alhamdulillah rabbil alamin. Huku napata mitihani na huku napata mitihani. Mwenyezi Mungu bana hafundishi kweli. Lakini haya Mungu mkubwa. Pale nikajinasua nasua kaingia ndani. Asubuhi mguu huu ushavimba. Nikamwambia mama, mambo haya hapa sasa. Kule sijapoa, huku tayari. Lakini kazi ya Mungu, nikaenda kupunwa. Mguu ule ukapunwa, unazidi, ukapunwa, unazidi. Nikaenda Changani. Nikapata mashindano, nikapata na dawa dawa kidogo, kawa kidogo afadhali yale maumivu yapungua pungua kidogo kidogo. Lakini mpaka saa hizi huu mguu bado haujatulia. Sasa ninachokitaka mimi kwamba wale yule mwenzangu Mziale alikuwa kule
Kwa sababu huko mlitoka zaidi ya watatu.
kule huku kule kuja huku Kutoka
Kutoka hapa, yani kutoka huku kwenda Msumbiji mlienda zaidi ya watatu, watano.
tano. Sasa kutoka kule kuja huku tukuda wawili. Sasa mwenzangu aliko kule hospitali, nataka nijue huyu Mzee Ali mwenzangu ni kama ni kaka yangu. Je, huyo mtu yupo kule hospitali kwa jeshi Mueda? Na kama yupo huyu mtu ana matibabu gani? Na kama katolewa yuko sehemu gani? Yani kwa sababu wenzangu, yani familia yake Mzee Ali inanifuata mimi mara kwa mara kuniulizia huyo mtu, na mimi sina la kujibu lolote.
Wale ambao siku ile mlitenganishwa magari, hawa wanapelekwa hospitali, nyie mnarudishwa kwenye kile kituo cha polisi. Siku hiyo ndo yule jamaa.
Huyu jamaa Mzee Ali huyo, Mzanzibari huyo. Sasa yule nataka mimi nijue na hawa jamii ijue, familia yake na familia nyingine zijue kwamba huyu Mtanzania Mzanzibari, je, huku jela hospitali ya Mueda yupo ya kijeshi ama hayupo? Na kama yupo, yuko sehemu gani? Na sisi tujue. Tunaomba hii serikali yetu ya Tanzania ifanye maamuzi ya haraka kufuatilia huyu mtu na kumjua aliko, kwa sababu watoto wake wananifuatilia na kunikera kila siku na kuniambia na kunililia mie. Yani kama wananiambia mimi nianze chini mpaka kwa rais nijue kwamba huyu Mzee Ali yuko sehemu gani, na huyu Mzee Ali anafanya nini, na huyu Mzee Ali je kapoa, na kama kapoa yuko wapi? Mzee Ali kama kafa, na kama kafa yuko sehemu gani, kazi kwa sehemu gani? Je, wanajua wenyewe? Sasa
Hakuna mawasiliano ya watu wa kule ambao mlitoka, marafiki zenu wa Msumbiji kule kule, kuwaulizia kwamba bwana huyo mtu yupo huko au anaonekana?
mpaka sasa hivi mawasiliano hapana, isipokuwa kuna mawasiliano ya Mtwara hapo, ilikuwa tunawasiliana na Mtwara, jamaa zetu wa Mtwara wale tuliokimbia nao kwenye chombo. Sasa wale ilikuwa mimi mara kwa mara wanapigia simu yani na waulizia, bwana wewe huko Msumbiji Pangani kwa mkewe Mzee Ali umepata yepi? Sasa wao wananiambia sisi mpaka sasa hivi hatujajua lolote linaloendelea mpaka muda huu. Mpaka sasa hivi sisi tunajua Mzee Ali yuko hospitali mpaka muda huu. Sasa la kushangaza, huu karibuni ni mwezi wa 8 au wa 9 tena, Mzee Ali bado hatujamjua alipo, na yeye ni Mzanzibari, na tulikwenda kule kisharia na tukafanya kazi kisharia, na hatima yake kule tukahujumiwa, tukapigwa sana, tukaumizwa sana, mpaka sasa hivi tunalia vidonda, na mpaka sasa hivi sisi wengine walemavu. Lakini cha kuchangia sasa hivi naomba kwamba huyu Mzee Ali huyu, na kama yuko, serikali ifanye juhudi yoyote, kama serikali ifanye juhudi yoyote kama inapenda wananchi wake, tunataka huyu Mzee Ali afatiliwe kwa hali yoyote ile inawezekana, angalau wale wenyewe na mimi mwenyewe nirizike, kwa sababu sijarizika mpaka sasa hivi kama sijamuona na kama sijapata kusikia hali yake ilivyo. Na mimi sasa hivi ninavyozungumza hapa, naomba habari hivi vimfike na ni rais wetu wa Tanzania na wa Zanzibar, imfike maneno haya hapa kwamba mimi nilivyo, kwanza niko hali mbaya sana. Kwanza mguu wangu huu ni mlemavu, alafu yake nimepigwa mguu huo huo, alafu nikaumizwa sana, nikadhalilishwa sana. Yani unapigwa we, unavuliwa ile fulana, unavuliwa, unafungwa we kichwani na kujificha, yani kuna ndio unapigwa pale. Kwa hiyo naomba rais wetu wawili hawa hapa wanitizame kwa hali ya juu na wananiangalie, na msaada wao Mwenyezi Mungu ajalie ni upate msaada wao. Kwa nini mimi nizalilike kama hivi na wakati mimi ni mlemavu mpaka sasa hivi, na wanajua kama huyu bado ni mlemavu tusimpige hivi. Wao wanachukua hatua ya kuniumiza kama vile. Mpaka sasa hivi kwenda siwezi, na hospitali nishakwenda sana, na dawa nishatumia sana, bado sijapata matibabu aina yoyote mpaka sasa hizi. Kwa kweli sina kitu chochote.
Ulioa mke, na mke vipi? Ulikuja naye huku au ulimwacha kule? Sasa ulivyomwacha, je, kuna swala lolote ambalo linaendelea kwa ajili ya kumrejesha yeye kuja huku au ndio basi anabaki kule kwa sababu hana vitambulisho?
Mke nilipokuwa niko naye kule, kwa sababu alipokuwa yuko kwao kule, mimi mke tena yule tuliachana, na sababu za kuachana yule mke, mimi nilikuwa kisiwani na yeye yuko kwao Macomia, na ilikuwa ni ngumu kutoka Macomia kuja kisiwani, na siku ambayo nataka kuondoka kwenda kuja Tanzania kwetu kwenye nchi yetu ya amani ya utulivu, kweli yule mke nilimpigia simu kule, kumpigia simu kule akapokea baba yake. Baba yake kupokea na yeye yupo pale, nikamwambia itabidi baba, mimi mpaka saizi huyu mke itabidi tuachane, mimi ni nakwenda zangu Tanzania, kwa sababu huyu nchi yenu nyie ni ngumu kukaa, kwa sababu mimi nikajitibu kule sina hospitali aina yoyote ya kujitibu huku. Kwa hivyo ndivyo nilivyoumia. Kwanza mwili wangu umesijielewi, alafu yake mguu na niuma umeumia, alafu yake vile nikipata haja ya mkojo natoka damu. Kwa maana hiyo naenda zangu nyumbani kuja kujitibu. Kwa hiyo huyu mwanao namuacha talaka moja. Kwa hiyo wewe andika talaka, mimi nataja talaka, wewe andika. Kwa hiyo pale kwenye simu Mimi nikawa nataja kwenye simu mule, yanaandika kule. Alipokwisha akakabidhiwa yule mwanamke. Nikamwambia yule mwanamke kwenye simu, umeipokea? Nimepokea. Umepokea? Nimepokea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalia tutaonana mwaka wote wowote ule. Lakini kama ingelikuwa ambaye yule mwanamke ana fursa ya kuja pale nilipo mie kwa kipindi kile, basi ningeweza kumchukua, kwa sababu ilikuwa yule mwanamke bado namtaka sana yule mwanamke. Lakini haikuwa hivyo. Nikamwacha yule mwanamke namtaka sana na niliumia sana nilipomwacha yule mwanamke. Lakini sasa naomba Mwenyezi Mungu ajalie habari hii wakisikia wakubwa wetu wa ngazi za juu, marais wetu wawili, Dr. Mwinyi na Dr. Magufuli, wakisikia habari hii tu kwangu mie, basi naomba Mwenyezi Mungu ajalie wanifanyie kwa haraka wepesi mkubwa sana, waje waninyanyue kwanza, niweze kujitibu, niweze kukaa pahala pazuri, niweze kuvaa vizuri, kwa sababu mimi sasa hivi sina hata nguo, sina hata nyumba, sina hata pa kukaa. Kwa maana hiyo nategemea kukaa kwa shemegi yangu. Shemegi yangu ana mke wake, ni dada yangu na familia yake. Kwa hiyo na mimi nataka sehemu angalau kujistiri, nipate kuoa mke mwingine, nipate kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo hapa mimi sina mke, na mke namtaka, nyumba nataka, lakini sina pa kukaa. Lakini naomba mheshimiwa.
Ikitokea maisha yako yamerudi kama zamani, utakuwa tayari kufanya tena kazi ya ubaharia iwe ndani au nje ya Zanzibar?
Inategemea kama itakuwa kazi, hapana kazi ya kufanya, na mie nitaendelea kufanya kazi ya ubaharia. Lakini endapo waheshimiwa rais wakanifanyia msaada wa pahala pengine popote pale kwenda kujitafutia riziki yangu ya kupata kula na pamoja na mke wangu kuja kumuoa, basi mie kazi ya ubaharia nasema naweza nikasamehe kwanza. Lakini kama itakuwa hapana kazi aina yoyote na mimi nataka sabuni, nataka chochote, itabidi niendelee kazini. Lakini nahisi kwamba wakisikia habari kama hii marais wetu wa Tanzania na Zanzibar, basi hawatoniacha nyuma mimi. Mimi lazima tu wataninyanyua kimaendeleo, wataninyanyua kimaisha.
Hii ni sehemu ya 6, ndipo ambapo inaelekea ukingoni hivi sasa, na umesikia hapo Makame Buga Ali akielezea nini ambacho anakihitaji. Lengo la yeye kusimulia simulizi hii ni kutaka wale ndugu zake ambao alienda nao Msumbiji kutoka hapa Zanzibar kama baharia wenzake waweze kupatikana. Anasema kuna mzee Ali, yeye pia hakurudi Zanzibar, lakini alichukuliwa na wanajeshi, wakasema kwamba wanapeleka kwenda kumtibu, wanampeleka hospitali, ambapo hapo akina Makame waliachiwa. Sasa hiyo siku ambayo Makame anaachiwa, yule alikuwa katika hali mbaya, wanajeshi wakasema wanampeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Tangu hapo hawakumuona tena mpaka hii leo, na wao wamerudi nyumbani Zanzibar, lakini mwenzao bado yuko kule na hawajui kama yuko hai au ameshafariki. Swala lingine ni kuhusiana na hali yake pamoja na hali zake, ili kujua kwamba anawezaje kusurvive katika maisha haya hali ya kuwa ni mlemavu, lakini pia kile kipigo kilimsababishia matatizo mengi katika mwili wake. Pia kuna mzee Mshenga ambaye ndiye walienda naye kule Msumbiji, na ndiye ambaye aliparalyze upande wake wa kushoto kutokana na pilika za hapa na pale, lakini pia mkono wake mmoja kidogo haujakaa sawa. Naye pia tutakuletea simulizi yake, yuko wapi, anafanya nini, nini anahitaji, kapatwa na nini. Kaa hapo hapo kupitia KTV TZ Online. Mimi ni Sauti Byego, mwongozaji kwa upande wa picha ni Abdallah Juma.